Idadi ya watoto wa Diamond Platnumz imefikia watoto 9 na hii imetokea baada ya watoto wengine watatu kutangazwa hadharani. Asante sana, inaitwa Kim Media. Asante kama umesubscribe, asante pia kama una like na kucomment. Unajua kile ambacho wewe unatakiwa ufanye, si ndio? Yes, asante sana, naitwa Kim Media. Kama kwa mara ya kwanza kabisa unaitazama, hakikisha una share na washikaji zako ili nao waweze kukitazama kile ambacho unakuwa unakitazama. Alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Othman Rogers. Ladies and gentlemen, karibuni sana. Yes. Ebana, kuelekea katika tamasha la Wasafi Tumewasha na Tigo 2021, Official Babalevo amezua mengi sana na gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii kutokana na kauli yake ambayo ameitoa katika ukurasa wake wa Instagram. Na mshikaji ameelezea kuhusiana na hisia zake za dhati kabisa kwa bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Na hii imetokea baada ya kufanya vizuri kwa ngoma ya Shusha ama video ya Shusha ambayo inakimbiza kinoma noma, ambayo sasa hivi iko number 1 on trending katika YouTube. Na kikubwa ni kwamba Babalevo ameandika kusema kwamba endapo basi kama yeye angekopo ni dem, basi angemzalia Diamond Platnumz watoto wengine watatu. Sasa idadi imefikia kama watoto 9 kutokana na Diamond Platnumz siku za nyuma alitambulisha watoto wengine wawili ambao akasema kwamba hawa ni watoto wake na mmoja yuko Dar na mwingine anaishi Mwanza, na idadi ikawa ni watoto 6. Sasa leo Babalevo aliposema kwamba angeweza kumzalia watoto wengine watatu, basi idadi kama inafika 6 hivi, 9 hivi, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG bana. Babalevo bana ni miongoni mwa watu ambao wanaonyesha sana kutoa shukurani sana kwa Diamond Platnumz pindi ambapo wanakuwa wanafanyiwa vitu ama kurudisha fadhila kwa Diamond Platnumz. Yes. Na kuhusiana na ngoma ya Shusha bana, Official Babalevo aliwahi kutunyoshea maelezo na kusema kwamba ile ngoma bana, video yake iligharimu takribani milioni 28 za Kitanzania, na pesa hii hapo aligharamia mwenyewe Diamond Platnumz. Kwa hiyo Official Babalevo akasema isiwe kesi, kwani ni namna gani ambavyo naweza nikatoa shukurani alafu mshikaji akanielewa. Kwa hiyo kile ambacho ameamua kukiandika ndio hicho ambacho kipo moyoni mwake mshikaji. Lakini pia nikukumbushe kwamba Babalevo alisema kwamba katika video ya Shusha Diamond Platnumz hakuhitaji kulipwa chochote kile. Yaani bajeti zote mshikaji alizifanya yeye na kila kitu akalipa yeye. Mwisho wa siku hakumdai chochote kile mshikaji Babalevo wala kwenye kolabo. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana ambalo Babalevo akaona kwamba hili ni jambo kubwa ambalo naweza nikatoa shukurani zangu kwa mshikaji Diamond Platnumz. Lakini pia nikukumbushe kwa siku za nyuma mshikaji aliwahi kusema kwamba endapo basi itatokea kuna masuala ya kifo ama issue za kifo hizi, basi yeye anaomba awe wa kwanza kabisa, yani asiwe Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho anakifanya katika familia yake. Kutokana na Diamond Platnumz anahusika vizuri kabisa kuhakikisha kwamba basi watoto wa Babalevo wanaenda shule nzuri. Kuhusiana na masuala ya ada, mshikaji anamsupport kinoma noma, watoto wake wanasoma vizuri kinoma noma. Kwa hiyo Official Babalevo akasema isiwe kesi, yani Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao wanamsupport sana Official Babalevo. Kwa hiyo hilo akaliweka hadharani. Lakini yote 9 10 kuhusiana na mshikaji ambaye yupo pale katika lebo ya WCB, namzungumzia Lavalava bana. Lavalava bana amezua gumzo pia naye kutokana na kile ambacho anakifanya right now, kutokana na muonekano wake. Watu wanaufananisha sana muonekano wake na Simba. Kwa hiyo watu wanasema kwamba mshikaji anarudisha dhama zile za Harmonize alivyokuwa anamkopi sana bosi wake ambaye alikuwa ni Diamond Platnumz, na hii imetokea kwa Lavalava kutokana na kile ambacho amekifanya, kutokana na mavazi na appearance ambayo anakuwa anatokea nayo sasa hivi Lavalava. Tunaona kabisa basi anaonyesha kama anamwiga sana Diamond Platnumz. Na nikukumbushe kwamba kwa siku mbili hizi za nyuma Diamond Platnumz kuna mavazi ambayo alikuwa amevaa, na mavazi hayo akaenda katika miongoni mwa radio fulani hivi station ambayo alikuwa anafanyiwa interview pale, na akaenda akavaa mavazi fulani hivi. Namna ambavyo alikuwa amekaa kwenye kiti, namna ambavyo alikuwa amevaa, anaonekana, kibegi, koti na namna ambavyo hairstyle zake alizokuwa ameweka, basi ndivyo Lavalava naye alivyoenda pia katika radio ile ile, alikuwa na muonekano ule ule pia. Kwa hiyo watu wakasema kwamba sasa hivi anachokifanya Lavalava ni sawa sana kile ambacho amekifanya Harmonize kwa kipindi cha nyuma, na hicho ambacho alikuwa amekifanya Harmonize alikuwa anamkopi sana mshikaji Diamond Platnumz, akamkopi hata namna ya kuimba na vitu vingine kama hivyo. Sawa, mwisho wa siku alipoondoka Harmonize katika lebo WCB, basi vile vitu ambavyo alikuwa amemkopi Diamond Platnumz ndivyo ambavyo anavitumia, ambavyo sasa hivi yeye anasema kwamba ana uwezo wa kushindana na Diamond Platnumz, lakini ukweli ni kwamba vile vitu ambavyo alikuwa anamuiga Diamond Platnumz ndivyo anavyovitumia sasa hivi. Kwa hiyo kifupi, washikaji wanasema kwamba Harmonize ana kitu kipi ambacho anakifanya yeye cha kuwashtua washikaji, yani vyote mbili ambavyo anavifanya amemwiga Diamond Platnumz. Kwa hiyo inawezekana hata huyu Lavalava sasa hivi namna ambavyo anakuwa anamkopi bosi wake, basi Inawezekana hata mbeleni huko akaona kwamba kile ambacho anamkopi akajiona yupo sahihi na anaweza akasema kwamba naye ana uwezo wa kushindana na bosi wake, si ndio? Kwa hiyo kelele ni nyingi sana ambazo ukiziunganisha kwa pamoja zinakupa majibu ya kwamba nini ambacho kinaenda kutokea leo katika uwanja wa Uhuru Stadium katika tamasha la Wasafi Tumewasha na Tigo, na list ya wasanii ambao wataenda kufanya performance ni kubwa sana, na kile ambacho alikizungumza Diamond Platnumz kuhusiana na issue ya female artist ambao wataenda kuperform Wasafi Tumewasha na Tigo, alisema list ya wasanii 6, lakini inaonekana kabisa kile ambacho amekizungumza hakina ukweli, kwa sababu watu wameona wasanii wa kike ni wengi kinoma, yani ile list ya wasanii 6 inakuwa kama imezidi hivi, na watu wakasema kwamba inawezekana alikuwa amaanishi kile ambacho alikuwa anakizungumza. Sasa maswali yakawa ni mengi, kwa nini alikuwa amesema list ya wasanii wa kike ni 6 na alikuwa anahitaji labda attention ya watu kuweza kuangalia wasanii gani ambao watakopo hao 6 wataenda kufanya performance ya Wasafi Tumewasha na Tigo. Kumbuka leo miongoni mwa watu ambao wanasubiriwa kwa hamu kubwa sana katika jukwaa la Wasafi Tumewasha na Tigo ni pamoja na Queen Darleen ambaye ni miongoni mwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri kinoma noma katika lebo ya Wasafi pale, na miongoni mwa wasanii wa kike ambaye anakimbiza kinoma noma, na stories zilikuwa ni nyingi sana kuhusiana na kile ambacho alikizungumza Mama Dangote pamoja na kina Ricardo Momo, ukiachilia mbali na Mzee Abdul kuhusiana na issue nzima na sakata zima la ubini wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Queen Darleen akawa kimya kinoma noma, hakuzungumza chochote, na watu wakategemea Queen Darleen atazungumza chochote, lakini hakuzungumza chochote. Lakini hata mwisho wa siku alipozungumza mshikaji mwenyewe Simba Dangote akazungumza, akaweka ukweli wote hadharani na akasema kwamba hakuona jambo la busara kabisa kuzungumza jambo hilo ama kumzungumza jambo hilo ama kumwambia Queen Darleen jambo hilo. Kwa hiyo watu wakasema yes, yote kwa yote sisi tunasubiria performance ya Queen Darleen leo, atakuwa na muonekano gani ama performance ataifanya namna gani? Maana tunajua kabisa Queen Darleen namna ambavyo alikuwa anaamsha kipindi hicho na vyote vile ambavyo alikuwa anavifanya akiwa kwenye stage, lakini pia watu wanamsubiria Zuchu leo kuona sukari itafanywaje pale na vitu vingine kama hivyo. Hizi hapa ni update, mimi naitwa Mr Update of all time, niite Otman Rogers. Asante sana kwa kuchagua Kim Media. Asante na kukumbusha tena, hii ndio sehemu pekee ambayo unapata update zile zote kali za kiburudani, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG 2021. Usiwe mchoyo, hakikisha una share na rafiki zako waweze kutazama kile ambacho nakitazama muda huu hapa, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Mpango mzima na mchongo mzima, hakikisha umesubscribe kupitia YouTube account yetu pale, nenda kwenye alama ya kengele kama hujasubscribe, bonyeza pale.